Mutente. Uchaguzi wa viongozi wa chama cha mpira mkoa wa Geita Gerefa nusura uvunjike baada ya wagombea wawili ambao ni Leonard Mnenge na Musuka Charles kukimbilia mahakamani na kuweka pingamizi la kutokusikilizwa kwa rufaa yao kutoka TFF. Taarifa ya Valence Roberts kutoka Geita inasomwa studio na Emmanuel Mwakapotela.
Akizungumza mara ya kupata shauri la madai namba 250 kutoka mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita likilalamikia kunyimwa haki yao ya rufaa yao kutoka TFF, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Bernard Otieno aliamua kuahirisha uchaguzi huo kwa saa moja na kutoa taarifa kwa wajumbe.
Zimekuja leo za kuondoa hao watu, kama kuna uwezekano wa kuondoa hili pingamizi ili sisi tuendelee na uchaguzi wetu kama ambavyo kwa tumepanga kwa mujibu wa ratiba yetu.
Baada ya kutoka mahakamani, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Mara Michael Wambura akatoa ufafanuzi juu walichokubaliana mahakamani na kisha uchaguzi ukaanza majira saa 8 dakika 15 katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Geita.
Mchukue hii kama changamoto, muone wenzenu walikosea, lakini kwa kuwa ni mara ya kwanza wao kufanya jambo kama hilo, basi nyinyi muone nafasi ya kuwasafisha na kuwatakatisha na kuwarudisha kwenye kundi ili waendelee kushiriki na nyinyi.
Katika uchaguzi huo, mwenyekiti wa zamani wa chama hicho Salum Kurunge amefanikiwa kutetea kiti chake kwa kupata kura 20 zilizopigwa na wajumbe wote halali, huku baadhi ya wajumbe wakizungumzia ushindi huo.
Naamini katika malengo yetu ambayo tumeweka kama Gerefa, tutahakikisha kwamba tunayasimamia vizuri, tutasimamia kwa uadilifu mkubwa mapato na matumizi ya chama cha mpira.
Kumshauri mwenyekiti kwa weledi mkubwa na kwa uadilifu mkubwa katika kuheshimu katiba ya Gerefa sambamba na vyama vya wilaya.
Kwa anagombea na mtu ambaye ni mzito kweli, alikuwa anatetea nafasi yake, mjumbe wa mkutano mkuu, ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbogwe, pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF. Kwa alikuwa ni mtu mzito sana, lakini kwa sababu nimefika hapa, juhudi zangu wanamichezo ameziona, tumeanzisha timu imeleta changamoto hapa mjini, wakaona na mwanamichezo mwenzao na amenipa hii nafasi.
Uchaguzi huu umefanyika kwa kuwapata viongozi wa chama hicho akiwemo mwenyekiti, makamu wake, katibu mkuu, msaidizi wake, wajumbe watatu wa kamati tendaji, mjumbe mmoja mwakilishi wa TFF, mjumbe mmoja wa mkutano mkuu TFF na mwakilishi wa soka la wanawake. Nikiripoti michezo ni mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.